Kwenye mikakati tunatakiwa tuwe na redio sasa hivi ya kisalafi, kwa wenye hela na vijana waliosoma wapo, pamoja na kwamba dawa yatembea, lakini redio kwani haramu kuanzisha? Sio haramu. Tushakaa vikao si na mashayikh, na kuna watu walikuja. Mimi nakumbuka kikao miaka sijui ya 2000 na ngapi, tulikaa pamoja na Sheikh, na kuna mtu alikuja na fikira ya redio, watu wakakaa wakaandaa budget, yalla akakimbia mpaka leo. Lakini hizo hela zilizotajwa zawashinda hao masalafi walikuwa Tanzania. Watu wana hela kwenye akaunti zao, aseti zao. Redio yahitajika, sisemi kwamba ni wajibu, lakini kwa wakati wa leo, tizameni Shia ilivyoenea katika miji ile ya pwani kwa kuwekwa redio ni maarifa. Sisi tunapambana twende Digo, leo Sheikh Digo, leo Samina Pangani, leo wapi? Redio ile yasikilizwa ndani ya nyumba za Waislamu. Aidarusi yule anaongea vile kibajuni laini na ana falsafa, watu ndio wanapotaka kujua Sheikh hili bwana. Leo ushia kila nyumba upo kwa sababu ya redio. Barahiani hatuchafua, japo hatusemi nusura ya Allah ikija hakuna redio wala kadha, Allah anaweza kuisimamisha dawa, lakini katika mikakati watu wakae hao wenye nafasi.